Imepita na leo tukizungumza kitamatika itakuwa ni siku ya pili, rais wa Marekani Donald Trump hajaonekana katika ofisi zake za ikulu, yaani hapa tumezungumzia White House ya Marekani. Lakini kumekuwa na taarifa mbalimbali zikitoa taharuki, wengine wakisema kuwa huenda rais wa Marekani Donald Trump amepoteza maisha, kwa hiyo serikali inaogopa kutangaza kifo chake. Mara ya mwisho kuonekana na Donald Trump ilikuwa ni siku ya Jumamosi katika ukumbi wa gofu hapa Virginia ndani ya DC Marekani. Mara ya mwisho akiwa anacheza gofu na wajukuu zake. Hadi sasa mpaka leo hii ikulu nzima ya White House imekuwa kimya, haijatoa taarifa zozote za kueleza yuko wapi rais wa Marekani huyu Donald Trump. Mara mwisho ikumbukwe, daktari wake alisema kuwa kwa sasa afya yake iko vizuri, lakini kuna watu wanasema ana magonjwa tatizo sugu ambao alisema ni CV, ambayo ni chronic health ya matatizo, ambayo alionekana akiwa na vidonda vya mikono. Mara mwisho ilionekana picha inayo trend ya Donald Trump ikiwa inaonyesha kuwa amevimba misuli, na pengine wanasema huu ugonjwa unawapata wazee wenye miaka takriban 79 kama alivyo Donald Trump, rais wa 47 wa Marekani ambaye aliingia awamu 2025 mwaka huu mapema, alichukua kiti cha urais ambacho kilikuwa kina vita zaidi ukikutoka kwa mwanadada wa Republican na yeye binafsi, ambao mpaka sasa imekuwa na sitofahamu Marekani. Kumbuka bado Donald Trump hata kama ni rais, lakini ana upinzani mkubwa kutoka katika mataifa mbalimbali. Ikumbuke Urusi hauko vizuri na Marekani, bila kusahau ikiwa ni shinikizo zima la Ukraine linaloendelea hadi sasa, ambalo bado ukumbuke bado kuna Israeli, kuna Palestina. Kwa huenda hali ya Donald Trump inaweza ikaleta taharuki katika muungano huu wa Marekani ambao bado inaendelea kuleta sintofahamu ndani ya mataifa haya makubwa yenye nguvu duniani. Hii ni Mtitu Media, hakikisha umetufollow sisi ili tuendelee kukuletea updates zote za kimataifa nje na ndani. Mimi ni Hassan Sadam.